Karibu sana mtazamaji wa Habari 254, niite Bonga Boli Michael Were Muhusia. Nipo maeneo haya tunajimwaya mwaya hapa jijini Nairobi, na ni katika eneo hili la Coco Jambo katika mchakato mzima wa kuweza kusemezana na baba mzungu tunamuita mzee wa Kaliua mwenyewe Oscar Oscar kutoka Dar es Salaam. Awali yote habari za kwako Oscar?
Bana, mimi niko vizuri. Nairobi ni kama my second home, so naona kama niko Kaliua, yani kuna Kaliua nyingine ambayo iko Nairobi. Kwa hiyo maisha ni yale yale. Nakushukuru sana. Tumekuwa pamoja kwa miaka mingi sana, tunafahamiana na huu ndio undugu jinsi ulivyo. Kwa hiyo undugu haukuishia kwenye kazi tu, umekwenda na kwenye mambo mengine ambacho kimsingi nafikiri ni kitu kizuri sana. Yeah.
Vizuri. Tumekuwepo kwa muda, tumetangaza soka, tumesemezana kwenye mitandao, kurusha matangazo. Hivi EFM vipi Dar es Salaam Tanzania?
Bado ndio redio bora Tanzania kwa sasa. Tuna TVE, tuna kipindi cha namba 10, moja kati ya vipindi bora vya michezo kutoka pale nchini. Kwa hiyo tunafurahi kuona EFM kwa sasa inakwenda kutimiza miaka 9. So ni muda mrefu sana, kumekuwa na improvement za hali ya juu, na hasa kwa sisi wengine ambao tumekuwepo EFM tangu dakika zile za mwanzo, kwa sababu mimi nilijoin EFM bado haijatimiza hata mwaka mmoja, nilikuta kama na miezi 10 hivi. Kwa hiyo nimekuwepo pale na ifahamu safari ya ukuaji wa EFM kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri tunamshukuru Mungu, mapambano yanaendelea, ushindani ni mkubwa pale nyumbani Tanzania, na nadhani ushindani ndio ambao unakufanya kuendelea siku zote kuwa bora. Unahitaji kupata mtu ambaye anakupusha na kuchallenge, analeta new ideas for you kuweza kumove na kwenda mbele. Tuko sawa sawa, tuko vizuri, tunaendelea kufanya kazi na mama.
Naona pale kuna Kitenge, kuna Tunu Hassan Shenkome, kuna Jemedari Said, kuna Jeff Lea, kuna Maestro, kikosi kizima. Na kusema la kweli mnaendelea na upambanaji, manake idhaa ni nyingi kusema la kweli, manake mbali na Dar es Salaam kuna Morogoro, kuna Tabora, kuna Mwanza, kuna Dodoma. Hivi mnafanikishaje? Manake mko wengi zaidi.
Wingi ndio umoja wetu, yani wingi wetu ndio umoja wetu na ndio kama silaha ya kwenda vitani na kwenda kupata mafanikio. Umetaja hapo watangazaji wengi sana ambao wote tunafanya kipindi kimoja, lakini good thing ni kwamba hawa watu wote wamekuwa dominant. Maana yake kila mtu ana upekee ambao anauleta kwenye show. Siku zote kwenye dunia hii tulionayo kwa sasa, kitu pekee ambacho kinaweza kikakupeleka sokoni na kuweza kuuza ni utofauti ambao unautengeneza. Kwa hiyo ukiona una watangazaji karibu 10 wa program moja na wote wanakuwa maarufu, wote wanaheshimika, wote wanakuwa na ushawishi kwenye jamii, maanake kila mtu ameleta kitu cha kipekee. Mnapoleta kila mtu analeta kitu cha kipekee na mko 10, nyie watu hamwezi kukamatika. Kwa hiyo nafikiri hii ndio kama silaha kubwa na siri ya ushindi ya EFM. Unakuta watu wengi wamewekwa kwenye kufanya kitu kimoja, lakini kila mtu anafanya kwenye mtindo wake. Kwa hiyo kuna mtu anataka kumsikia Maestro tu, kwa sababu Maestro ana kitu cha pekee ambacho huwezi kukipata kwa mtu yoyote. Kuna mtu anataka kumsikiliza Jemedari Saidi tu, kwa sababu unaweza ukawasikiliza wote, lakini bado unataka kumsikia. Msikie Jemedari anataka kuofa kitu gani. Kuna mtu umweleze kitu chochote, hata Maulidi Kitenge kibaki pekee show ya masaa 3, bado ataendelea kumsikiliza. Kwa hiyo nafikiri taasisi imefanikiwa kuwatengeneza watangazaji wake na wachambuzi kwenye misingi ya upekee. Mkiwa watu 10 ndani ya studio na wote mnazungumza kitu kimoja, ni upotezaji wa rasilimali, lakini pia ni wastage of time. Kama una watu 10 wanafanya kitu kile kile, kwa nini usiwe na mtu mmoja? Kwa nafikiri kitendo cha kuwa na watu wengi ambao kila mtu ana offer kitu cha kitofauti kinaifanya EFM kuwa moja kati ya redio ambazo watangazaji wake wanajipambanua kwa wasikilizaji wa redio.
Vizuri sana manake kwa hakika wanatema madini, na ndio sababu tunasema ni redio
namba moja.
Nambari moja Tanzania na hata Mpaka Nairobi wanasikika, manake kwa mitindo ya leo, manake mtindo wa kidijitali
Kabisa. TuneIn Radio unaipata moja kwa moja, watu ambao wanafuatilia vingamuzi vya Azam, radio inapatikana humo na mifumo mingine kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Tuna program nyingi ambazo ziko live on social media. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kujua kila kitu ambacho kinafanyika, na hii ndio advantage pengine ya dunia hii tulionayo, ambayo kwa kiasi kikubwa sana nguvu iko kwenye mitandao ya kijamii. So kama unaweza kufanya investment kubwa huko na ukawa na watu ambao wana uwezo wa kuwapa watu kile wanachokitaka, then you are good to go.
Michezo naona wakati mwingine mnakwaruzana na mashabiki, manake pia wanarusha kimandonga wanapoona kwamba labda pengine mmesema mambo ambayo wanaenda kinyume na matarajio ama dhidi ya timu kama si wachezaji.
Kuna kitu kimoja tu ambacho nadhani watangazaji wengi tumekuwa tukijisahau tunapokuwa tuko studio, iwe radio iwe TV na hata kwenye newspapers. Unajua huko unaandika magazeti huko, kuna namna ambavyo huwa tunadhani tunafahamu sana vitu kuliko wale watu ama tunaowaandikia au tunaozungumza nao. That's the biggest mistake ambayo watangazaji wengi tumekuwa tukiifanya. Tuko kwenye dunia ambayo watu wote hawawezi wakakaa kwenye radio, watu wote hawawezi kukaa kwenye mic. So unapopata nafasi ya kukaa kwenye mic, haina maana kwamba wewe ndio unajua kuliko watu wengine wote. Ni nafasi tu ambayo umeipata. Kwa hiyo tunao watu wengi ambao sio watangazaji lakini wanajua vitu vingi kuliko sisi. Tukubali kuadjust. Sometimes unapewa challenge na mtu ambaye sio mwandishi wa habari, sio mtangazaji, lakini is knowledgeable kuhusiana na kitu ambacho unakizungumza. Kwa hiyo mimi huwa sioni kama ni kitu ambacho kinanikwaza. Huwa naona kama ni platform nyingine ya mimi kuweza kujifunza, kwa sababu na mimi ni binadamu. Kuna vitu vingi navikosea, kuna vitu vingi sivifahamu. So wakati mwingine unajifunza kutoka kwa wasikilizaji wako, watazamaji wako na wasomaji wako. Wanapoku criticize, isikilize kwa sauti nyingine hiyo criticism ambayo inakuja. Ukijifunza kuwasikiliza watu wengine, kuna issue ya kuwasikiliza na kupokea kile wanachokisema, ni vitu viwili tofauti. So you listen to them, whatever you think makes sense to you utaichukua, inaweza kukusaidia sana kuweza kukuimarisha na kukuboresha. Whatever you think haiwezi kukupeleka popote, unaiacha kwa mtindo mzuri, kwa sababu huyu mtu ambaye anaweza akakutukana leo tu kwa sababu umesema vibaya timu yake, kesho anaweza akakusupport sana na kumbe ni shabiki wako mkubwa. So kwa sababu tunafanya kazi ambayo inahusisha emotions na nini, watu wana attachment na hizi timu zao. Akiona timu inafungwa inampa machungu, na wewe kesho yake unaenda kumsema kwa masaa 3. Yaani mechi amepoteza dakika 90 kapata machungu, na wewe una program ya masaa 3 unaenda kumkomoa tena.
Kumkomoa.
What do you expect? Lazima tu atakuja ku overreact, lakini kibinadamu.
Binadamu hivyo.
Lakini huyu ni mtu wako anayekusikiliza kila siku, possibly anakufuatilia kila kitu, even lifestyle anafahamu. Yani hata kesho umepata mtoto mwingine anajua umeongeza kijana kwenye familia. Kwa hiyo mimi huwa na I take it in a very very positive way, kwa sababu hawa watu wanaotusikiliza na kutufuatilia ni watu ambao wametufikisha hapa tulipo, na ni watu ambao wanaweza kuturudisha kule tulikotoka, lakini watu hawa hawa ambao kesho wanaweza kukufanya ukawa mkubwa zaidi ya Michael Were huyu ambaye watu wanamuona na kumsikia leo hii.
Oscar, kitaaluma wewe ni mwalimu na mbali na ualimu umeongezea tena kuwa mtangazaji. Hivi kwa mtazamo wako umeadjust vipi, na yeyote yule ambaye labda pengine angetamani kuwa mtangazaji ungeweza kumshauri nini?
Mimi ni mwalimu kama ambavyo umezungumza. Undergraduate nilifanya Bachelor of Arts with the Education. Kwa hiyo nilisoma chuo kikuu miaka 3. Baada ya hapo nikaajiriwa kwenda kufundisha shule ya sekondari. Nikafundisha kwa miaka 5. Baada ya hapo niliajiriwa kwenda kufundisha Kiingereza na Kiswahili. Lakini nilipofika shuleni nilikuta shule na walimu wa Kiingereza na Kiswahili wengi. Kwa hiyo hakuwa na mwalimu wa kufundisha historia. Hawakuwa na mwalimu wa kufundisha civics. So nilipofika, adjustment ya kwanza ikaanzia hapo. Nimesoma chuo Kiingereza na Kiswahili na nimekuwa assigned na serikali kwenda kufundisha. Lakini matokeo yake nilipofika Nikaanza kufundisha historia, nikafundisha na civics.
Kinyume na
Yes, kwa sababu civics mtu yoyote ambaye amesoma general studies anaandaliwa kuja kufundisha. Lakini historia ilikuwa kwangu rahisi kwa sababu high school nimesoma HKL, nimesoma historia, Kiingereza na Kiswahili. So nina background ya history pia kwenye high school. So I adjusted from there na nikaanza kufundisha hayo masomo. Baadaye nikaenda kufanya kazi kwenye moja kati ya vyuo vikuu Tanzania kama tutorial assistant. Nilivyofika kule, so ikawa ni educational subjects tena. Kwa hiyo haikuwa Kiingereza, haikuwa Kiswahili, haikuwa civics, unanielewa, haikuwa historia tena, vitu kama hivyo. So nika adjust tena kwa mara nyingine kuweza kufundisha. So kwenye maisha na hasa kwa sisi watoto wa kimaskini na watoto wa Kiswahili, you have to capitalize kwenye kitu chochote kile, kwenye fursa yoyote ambayo inakuja mbele yako. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwenye social studies. Ukisha kuwa mwalimu kitaaluma na uka practice, unaweza kufanya vitu vingi sana. Una uwezo wa kuisoma Biblia vizuri na ukaenda kuhubiri vizuri kabisa. Unaweza ukasoma namna ya malezi ya kulea vijana wetu na akasimama mwalimu akaaddress watu na wakamwelewa. So being a teacher nadhani ndiyo imeleta haya mambo yote ambayo yanatokea, na kwangu ilikuwa rahisi tu kwa sababu utangazaji na ufundishaji is almost the same. So because I know the procedures za kwenda kufundisha, so ukizi copy na kuzi customize kidogo kwenye presentation ya kwenye radio na TV, it becomes easy. Kwa hiyo nimefanya kazi nadhani miaka 5. Baada ya miaka 5 nika develop sasa interest ya kwenye media. Kwa hiyo I decided to go back to school. Mimi nafanya masters ya Mass Communication University of Dar es Salaam. Niko semester ya mwisho. Nimekaa darasani kwenye semester mbili, nimepata coursework. Kwa sasa nafanya research. Nimeshafanya, nimepata findings, nimefanya defense ya ripoti yangu na sasa nafanya marekebisho ya kile ambacho nilipata kwenye panel kuweza kuiboresha ripoti yangu, then Mungu akijalia shule inaweza ikaisha. Lakini hii imekuja baadaye kwenye kutaka kwenda kufanya masters degree na vitu vingine, lakini ualimu nadhani ndio msingi wa kila kitu. Mtu akishakuwa mwalimu kwenye vitu vya social science karibu vyote anaweza kuvifanya, karibu vyote.
Vizuri sana unapotaja walimu. Pia mimi nimekuwa mwalimu chuo kikuu, lakini bado tunapambana upande huu mwingine, na kubwa zaidi matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kufanikisha mambo haya katika media. Nazungumzia masala ya michezo, lakini zaidi ya yote mnafikia umma kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Manake Kiswahili ni takriban watu zaidi ya milioni 20 wanakizungumza. Hivi mtazamo wako mpaka sasa, nguvu ya Kiswahili katika ukanda wa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla?
Kiswahili kina nguvu sana, na bahati nzuri ni kwamba mimi nimesoma Kiswahili kwenye level zote. Hata nilivyofika chuo kikuu bado nimesoma Kiingereza na Kiswahili. Yaani nimezaliwa naongea Kiswahili, lakini bado nimekisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Na ni kama Mchina na Kichina.
Ni kama Mchina na Kichina.
So Kiswahili kimekuwa ni sehemu ya maisha yangu, na sisi kama Watanzania, lakini pia jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna namna ambavyo tunapaswa kuendelea kuongeza thamani kwenye Kiswahili chenyewe. Kwa mfano, nyumbani Tanzania, mimi nimekuwa nikitoa maoni yangu mara nyingi sana kwamba natamani lugha ya kufundishia Tanzania iwe Kiswahili. Tuna lugha rasmi mbili Tanzania, Kiingereza na Kiswahili. Lakini medium of instruction Tanzania ni Kiingereza. Nilikuwa namsoma profesa mmoja hivi kutoka India, kwenye moja kati ya research zake anasema inamchukua kijana sekunde 17. Mimi nimezaliwa naongea Kiswahili.
Nikienda darasani ukiwa unafundisha kwa lugha ya Kiingereza, ukizungumza Kiingereza inanichukua mimi sekunde 17 kuweza kutafsiri hicho Kiingereza kuleta kwenye lugha yangu ya kwanza, ambayo mimi lugha yangu ya kwanza ni Kiswahili. So inanichukua sekunde 17 kutafsiri hicho nilichokizungumza kuweka kwa lugha yangu. Na ili mimi niweze kujibu nahitaji tena sekunde 17 nyingine niitoe hiyo statement kwenye lugha yangu alafu nipeleke kwenye Kiingereza. So it's like kwenye kukusikiliza na kujibu zinakatika karibu sekunde 34. And this is scientific research ambayo imefanyika. Kwa hiyo tunawaumiza vijana wetu wengi kwenye kutumia hizi sekunde zote kwenye kutafsiri, kupeleka lugha mama, kutoa lugha mama kupeleka kwenye lugha ya kigeni. Sisemi kwamba lugha za kigeni hazina advantages. Kuna faida kubwa sana ya watu kujua Kiingereza, kujua Kifaransa, kujua Kijerumani na lugha zote hasa za mataifa ambayo yameendelea. Lakini tunaweza tukafanya hivi vitu viwili. Vijana wetu tukawafundisha kwa Kiswahili kwenye levels zote, lakini tukaintroduce somo la lugha za kigeni, foreign languages, ambako mtu atajifunza for communication, ajifunze Kiingereza, ajifunze Kifaransa, ajifunze Kichina na lugha nyingine ambayo tutaona inafaa. Lakini kwenye masomo ya kwetu tukipe weight Kiswahili. Kuna vitu tunaogopa, unajua tuko kwenye dunia ya ushindani, atakwenda kwenye international platforms atashindwa kuperform. Fanya research. Ni Watanzania kwanza wangapi ambao wanafanya kazi nje ya nchi? Production yote tunaoifanya pale zaidi ya asilimia 95 ni watu tunawaandaa kwa ajili ya kufanya kazi kwa Watanzania.
Kama ilivyo kwa Wachina, Warusi. Mrusi anaongea Kirusi tu. Si juzi tumemwona Putin yule mtukutu akiongea Kikwao, sawia na wale wa Korea, lakini tunapenda vya kuiga. Hata hivyo, sekunde za kuhesabu, nipo naye Oscar Oscar hapa katika harakati za kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na safari yake katika bahari ya utangazaji, lakini zaidi ya yote pia vile kama mtangazaji ama mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya taifa la Tanzania, tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niite Bonga Boli Michael Were Muhusia. Hii ni Habari 254.